E bwana, mjini kumechangamka sana sana na biggest issue ambayo of course imechukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kutokana na hii issue ambayo of course inawahusu hawa celebrity wawili ambao of course wamekuwa ni magiant kweli kweli katika industry ya music, si wengine bali ni Diamond Platnumz na Zuchu ambao of course wamekuwa ni gumzo sana mpaka hivi sasa na wamekuwa kitrendi kila siku kutokana na vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya, lakini pia lifestyle yao pia imekuwa ikiwafanya wao waendelee kujikuta wapo kwenye mazingira fulani hivi ya kujikuta wanazidi kuzungumziwa kwa kiasi kikubwa sana. Chochote ambacho wanakuwa wanakifanya kinakuwa kina make headline kwa asilimia kubwa sana. So leo bwana, kuna issue ambayo imeweza kuibuka na hii of course imeweza kuacha midomo wazi watu wengi sana ikiwemo mamake na Zuchu. Kumbuka kwamba imepita kama wiki hivi ambapo Zuchu aliweza kuannounce kwamba ameweza kuachana na Diamond Platnumz kutokana na reason zake behind, akisema kwamba anahitaji kufocus na muziki wake, lakini pia kuendelea kujiheal mwenyewe kutokana na majanga ambayo ameweza kuyapata kutoka kwa Diamond Platnumz, yaani vitu mbalimbali ambavyo amekutana navyo baada ya kuweza kuingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Kumbuka kwamba mara ya kwanza alikuwa ni mtu na bosi wake, lakini wakaja wakachange wakawa mtu na mpenzi wake, lakini pia ni mtu na bosi wake, na wamekuja kuachana kutokana na ugomvi ambao Zuchu hakuweka wazi, lakini aliweza kuweka wazi tu kwamba ameweza kuachana na Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. Na mtu wa kwanza ambaye aliweza kushtakiwa kesi hizi basi ni mamake mzazi wa Zuchu ambaye anaitwa Khadija Kopa, ambaye of course amekuwa akipokea lawama nyingi sana za Zuchu kuhusiana na mahusiano yake na Diamond Platnumz. Na big reason mamake ambacho anaamini ni kwamba Zuchu ameingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz akiwa anamuona kwamba anahitaji kuweza kupata watoto kwa Diamond Platnumz, lakini nje ya kupata watoto kwa Diamond Platnumz pia aweze kuoana, wawe mke na mume, kitu ambacho of course kimekuwa kikimdrive crazy Zuchu akihitaji kuweza kutimiza ndoto hiyo kwa kipindi cha muda mrefu. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz imeonekana kama vile hilo sio lengo lake la kwanza au first priority yake kuweza kumpatia Zuchu mtoto na kuweza kumuoa kwa hivi sasa, lakini ameonekana kwamba juhudi zake nyingi hivi sasa amekuwa akiziweka katika muziki wake kuweza kuhakikisha anafika katika level ambazo ni za hali juu sana na kuweza kuchukua ushindi ambao ni mkubwa, kwa mfano kuweza kuchukua matuzo kama vile ya Grammy, ma BET Awards, lakini pia na awards zote ambazo ataweza kushiriki kama MTV EMA Awards, lakini pia Trace Awards, TMA Awards, hizi zote ambazo zinakuwa zinakuja mbele yake basi anakuwa anazikomba, lakini pia mziki wake uwe na impact duniani kwa namna moja au nyingine na kufika katika level ambazo ni za hali juu, watu wakaweza kuuimba na vitu kama hivyo. So hii yote inadhihirisha ni kwa namna gani ambavyo amekuwa akiwa na focus sana katika mziki wake. That's why bwana, usiku ambao of course alikuwa wameenda ku bargain business na kampuni yake ambayo anafanya nayo kazi ya Serengeti bwana, pale Mlimani City, aliweza kuweka wazi kwamba yeye kukosa kuingia kwenye nomination za Grammy ni moja kati ya issue ambayo of course imemuumiza, lakini sio kwa kiasi kile kikubwa, kwa sababu imempa wakati wa kuweza kujitafakari kwamba ni wapi ambapo aliweza kukosea, either kwenye connection, kwamba kuwa na connection nzuri na watu ambao of course wanashughulika na hizi tuzo, lakini pia huenda pia kwenye video zake au kuproduce sound yake ya muziki huenda aliweza kufail mahali na vitu kama hivyo. So hiyo yote inamtengenezea mazingira ya mwenyewe kuweza kuhakikisha kwamba anafanya muziki wake katika level ya hali juu na unaofikisha katika level ambayo inakuwa ni ya international kabisa kabisa. So baada tu ya mamake na Zuchu kuweza kupata info kwamba Zuchu bwana ameweza kuachana na Diamond Platnumz na vitu kama hivyo, basi kuna maneno ambayo aliweza kumwambia kwamba Diamond Platnumz sio mtu ambaye of course for this time around anaweza kukutimizia ndoto zako kwa kuweza kukufanya ukaweza kuolewa, lakini pia ukaweza kupata watoto na kuanza kuitwa mama na vitu kama hivyo. So cha kufanya ni kwamba anahitajika kuweza kutulia, kufocus na muziki wake na msubirie mtu ambaye huenda akawa ni mtu sahihi kwake, ambaye of course ataweza kumtimizia ndoto zake kubwa hizi ambazo yuko nazo. Lakini at the end of the day bwana, tumeweza kuja kuona kwamba siku ya jana ambayo of course ilikuwa ni siku yake aliweza kuitarget kuweza kufanya happy birthday yake, basi Diamond Platnumz ameweza kutokea pale, lakini pia ameweza kufunguka maneno mengi sana Zuchu kupitia ukurasa wake wa Snapchat, kwa kuwa alikuwa anaweka videos mbalimbali na kuweka ujumbe wa kwamba bado anampenda sana Diamond Platnumz, lakini pia hajaweza kuachana naye Diamond Platnumz na hawezi kuachana naye kwa namna yoyote ile. So hii bwana imeweza kumfanya mamake na Zuchu kuweza kubaki mdomo wazi, yani kama vile anaona kuna kitu ambacho of course Zuchu ameweza kulishwa na Diamond Platnumz ambacho hichi bwana kinamfanya asiweze kumsahau na vitu kama hivyo. So mambo yamekuwa ni mengi sana katika mitandao ya kijamii na vimezidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana mpaka hivi sasa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel, yeah, New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info.